Karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa ni kufahamisha kila ambacho kinaendelea. Nayo taarifa kuhusiana na kiungo mshambuliaji kutokea ndani ya Simba ambaye anazungumzwa na anatajwa kuhusishwa tena au anahusishwa kuweza kujiunga na upande wa pili. Kiungo mshambuliaji ambaye ameonekana kukosa nafasi ndani ya kikosi hicho cha Simba kwa siku za hivi karibuni, tofauti na alivyokuja au alivyowasili kutokea nje ya Tanzania na kuweza kusaini mkataba na kuitumikia klabu hiyo ya soka ya Simba. Karibu sana, nitakufahamisha mengi zaidi pia ambayo yanaendelea kote hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa urahisi zaidi jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante sana kama tayari ulishakwisha kuwa mwanafamilia na unatufuatilia kwenye taarifa zetu kila ambapo tunakuwa tumeweza kuweza kuzichapisha hapa. Ruksa kumkaribisha pia rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja, wote tuweze kufahamishana au wote tuweze kufahamu kila ambacho kinaendelea au kila ambacho kinachukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Yapo mengi sana, ila kubwa zaidi ni kwamba ligi kuu inaelekea ukingoni, ligi kuu inaelekea kuweza kumalizika kwa msimu huu wa 2021 kabla ya kuweza kukaribisha msimu mpya. Na ligi inapomalizika ni maandalizi ya vilabu kuweza kujiandaa kwa ajili ya msimu mwingine wa mashindano. Kwa hiyo vilabu vinaanza kujiandaa kwa ajili ya msimu wa 21 22, na kwenye maandalizi ni pamoja na swala zima la kuweza kuimarisha vikosi au kwa upande wa wachezaji kuweza kuongeza baadhi ya watu ambao wanahitajika na kuweza kuwapa nafasi ya kuondoka wale ambao hawahitajiki au hawana nafasi ya kuweza kupata namba ndani ya vikosi vyao. Imeelezwa kwamba kiungo mchezeshaji na kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Francis Kahata ameshindwa kufikia mwafaka mzuri na timu yake katika dau la usajili, huku akitajwa kwamba ameondoka kurejea kwao nchini Kenya hapo jirani. Na ni taarifa ambazo zimeanza kuripotiwa toka siku ya juzi, na kiungo huyo rasmi amemaliza mkataba wake wa miaka miwili wa kuweza kuitumikia Simba, ambapo Kahata alijiunga kwenye msimu wa 19-20 akitokea Gor Mahia ya nchini Kenya kama mchezaji huru na akajiunga na Simba Sports Club. Nyota huyo hivi karibuni jina lake lilitajwa katika usajili ligi kuu bara, na alikuwa akihusishwa kuweza kujiunga na klabu pia ya Yanga. Yanga ilikuwa ikitajwa sana kwamba huenda ingeweza kuweza kumchukua Francis Kahata na nafasi yake ambayo imeonekana imechukuliwa na Perfect Chikwende aliyejiunga na Simba katika usajili wa dirisha dogo. Kwa hiyo Yanga alikuwa anatajwa kuweza kumsajili bwana Francis Kahata, na kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo zinaeleza kwamba Simba imeshindwa kufikia mwafaka mzuri wa kumuongezea mkataba baada ya kushindwana katika maslahi pande zote mbili. Mambo yameshindikana. Kwa hiyo sasa mambo yakishindikana maana yake ni kwamba mtu anapewa nafasi ya kuweza kuondoka zake na kwenda kuona wapi anaweza kuweza kuipata hiyo nafasi. Mtoa taarifa amesema kwamba uongozi wa Simba ulimpa mkataba aliotakiwa kuusaini bure, huku wakiboresha mshahara wake wa kila mwezi pekee, kitendo ambacho amekikataa kiungo huyo kabla ya kuondoka. Yani alifanya mazungumzo kabla ya yeye kuondoka na alivyokuwa akijaribu kuweza kumshawishi kusaini mkataba huo. Mtoa taarifa amenukuliwa na kusema hivi: Kahata kaondoka tangu juzi jioni baada ya kushindwa kufikia mwafaka mzuri na viongozi wa Simba kutokana na kukataa ofa aliyowekewa mezani. Kikubwa, viongozi wa Simba walitakiwa kumpa mkataba wa miaka miwili bila ya dau la usajili. Walitaka kikubwa, viongozi wa Simba walitaka kumpa mkataba wa miaka miwili bila dau la usajili, huku wakimboresha sehemu ya mshahara wake. Kitendo hicho amekikataa na kupanda ndege kurudi kwao. Ndivyo ambavyo Mtoa taarifa ameweza kuweza kupenyeza kuhusiana na hiyo. Na baada ya hayo yote ambayo yameweza kuweza kutokea, taarifa hii kwa mujibu wa chanzo cha gazeti la Champion, alinukuliwa pia mkuu wa maudhui wa Simba Ali Sharti kuzungumzia hilo na kusema kuwa sina uhakika sana hilo la kurejea nyumbani kwao Kenya. Kama amerejea kwao basi yatakuwepo makubaliano kati ya kocha Gomez na mchezaji mwenyewe, kwani kama unavyofahamu mchezaji huyo jina lake liliondolewa katika usajili wa ligi na badala yake kuwekwa katika michuano ya kimataifa. Hiyo anasema hivyo huenda kocha kamruhusu kurejea kwao kwa ajili ya mapumziko, kwani hivi sasa hatushiriki michuano ya kimataifa, tumebakiwa na ligi na FA pekee na yeye hatumiki. Kuhusiana na kuachwa, sijapata taarifa rasmi kwa viongozi wangu wa juu. Kwa hiyo bwana, taarifa ziko hivyo kuhusiana na Francis Nyambura Kahata ambaye bwana Francis Kahata amekosa namba katika kikosi cha Simba na alikuwa akihusishwa pia kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga au kujiunga upande wa pili, kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo mambo yatakwenda. Kwa mwisho wa siku bwana, taarifa ndo hizo kuhusiana na kushindwana kwenye masuala ya maslahi, mikataba na nini. Amona isiwe kesi, labda kama anaweza kurudi kwa ajili ya kuweza kuangalia kama atapata nafasi ya kuweza kutumikia timu nyingine hapa nyumbani. Zipo timu nyingi, wapo Azam, wapo mabingwa wa kihistoria Young Africans. Hizo ni timu ambazo Kahata anaweza kuweza kupata nafasi, lakini kama watakuwa na uhitaji wa mtu kama Kahata, hilo linawezekana kuweza kufanyika. Big up sana kwa Fadhili kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Haya, pia big up sana kwa Hashim Ali, kwa kuendelea kuweza kutufuatilia pia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Asante, karibu sana. Anasema Haji, unakumbuka tuliwafunga wakati wa mapumziko hamkurudi. Anasema mkaenda mazima, umesahau. Haya, anakumbushia bwana, anakumbushia na Erasto Elvanus pia big up sana kwako na wengine wengi tu. Tutaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu zitakazofuata kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakwepo. Nikutakia wakati mwema.